Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 1900 ni siku ambayo ina historia kubwa kwa Wachaga. Siku hii ndio siku ambayo Mangi Meli Kiusa bin Makindara, ambaye alikuwa chifu wa Kichaga, alinyongwa na Wajerumani. Mti huu ndio uliotumika kumnyonga chifu huyu. Ni takriban miaka 121 sasa tangu kuuawa kwa chifu wa Kichaga Mangi Meli Kiusa bin Makindara ambaye alinyongwa na wakoloni. Mangi Meli aliponyongwa na fuvu lake kuchukuliwa na watawala hao wa kikoloni, na jamii yake inasema kukosekana kwa fuvu hilo kumekuwa kukichangia kuwepo kwa mikosi na mabalaa katika jamii hiyo. Historia inadokeza kuwa Mangi Meli alikuwa mmoja wa watawala jasiri wa jadi na aliingia katika mgogoro na wakoloni baada ya kuwaua Wajerumani waliokuwa wamefika katika himaya yake, kumshawishi aridhie utawala huo kwa njia ya kidiplomasia au akutane na nguvu za kijeshi. Hii leo tumekutana na mjukuu wa Mangi Meli anayejulikana kwa jina la Aisaria Meli, ambapo yeye anaelezea masikitiko yake, juhudi pamoja na namna ambavyo anafuatilia fuvu hilo na namna ambavyo anaiomba serikali iweze kumsaidia ili aweze kurudishiwa fuvu hilo. Amesema kwamba jamii yake inategemea kwa kiasi kikubwa kwamba fuvu hilo litarudishwa nchini pamoja na mafuvu mengine ya jamii ya Wachaga iliyochukuliwa na wakoloni enzi hizo.
Sasa kwa kuwa babake alikuwa amewakaribisha wale Wajerumani kuwa kama utalii tu, sasa wao wakasema amekufa, kwa hiyo sisi ndio ametupa mamlaka ya kumiliki, na Mangi Meli akakataa. Ndipo 1892 mgogoro ukazuka, ukaanzisha vita kati ya Wajerumani na Mangi Meli. Lakini Mangi Meli pamoja na Wajerumani walikuwa na mabunduki na mabomu na kila kitu, ambayo mpaka sasa hivi katika eneo lile la Old Moshi pale kwenye boma la Mandara bado mengine tunagundua, isipokuwa Mangi Meli aliweza kupambana nao kijeshi pamoja na wafuasi wake na Wamangi ambao walimsaidia. Alikuwa Mangi Molelia wa Kidi Kibosho, Mangi wa Meru na Arusha. Hao walikuwa waliomsaidia. Amepambana nao mpaka 1899 ndipo wale Wajerumani walipoona hawamwezi, wakakodisha Wamangi wengine, wakashirikiana na wale Wajerumani, wakaonyesha mbinu za kuweza kumkamata. Ndipo alipokamatwa, walipomkamata wakamwambia, unakubali kusalimu amri tukuachie? Akasema haiwezekani. Alipokataa kwamba haiwezekani, basi wakamkamata tena. Kumkamata tena ndio wakamweka jela kwenye lile boma pale, akakaa pale mpaka hiyo siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 pamoja na wafuasi wake, ndio akatolewa kwenye lile boma na wakapelekwa kunyongwa. Ilipofikia saa ile ya kunyongwa, Mangi Meli alisema, ndama anarudi tumboni kwa mamake, eui mtu mkubwa anakwenda, wananchi mchingie nchi yangu. Anakwenda kwenye kitanzi akiimba hilo neno. Basi ndipo akakimbia akaenda mpaka kwenye kitanzi, akaweka kichwa chake kamba shingoni peke yake. Baada ya kuweka shingoni, amekaa kwa muda masaa 7 bila kufa. Captain mmoja alikuwa anaitwa Elsa, akachukua ile bunduki akaja akampiga kwenye kichwa pembeni mwa jicho, saa roho inatoka. Wale Wajerumani walilia kwa sauti wakisema, Mungu wangu, tumemua kwa makosa, hakustahili kufa. Alikuwa ni pia Captain Johannes na wenzie, na wale wananchi walikuwa upande wa pili pia walilia kwa kilio kikubwa kuhusiana na jambo hilo. Basi kuanzia hapo Wajerumani walitutawala, wakavuruga kila kitu, na mpaka sasa hivi tuko katika hatihati.
Bado hatujaweza kupata nguvu, kwani mali za baba zetu na babu zetu ziliharibiwa zote, na hata elimu tulikosa. Tangu nimeanza kudai hilo fuvu, mimi kama Isaria mjukuu wa Mangi Meli nadai hilo fuvu sasa hivi ni kama miaka 60 imefika tangu nadai. Nimeandika mpaka nikamwandikia Eno Beka kuwa akiwa balozi wa hapa nchini. Eno Beka akakataa kujibu, akasema ni matakataka yaliharibiwa wakati wa vita kuu ile ya mwaka 45, mpaka tulipofikia hatua hii ya Wajerumani kuniita Dar es Salaam kwenye lile hall lao la Wajerumani, nikaenda nikafanya nao mdahalo kwa muda wa wiki moja, kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi,
Lini hiyo?
miaka iliyopita huko nyuma.
Okay.
Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani kumaliza wiki moja ya pili, nikapewa email ya kunitaka nitakwenda Ujerumani, na nikaondoka hapa, wakaniambia tafuta visa na passport, ukirudi kwetu tutakurudishia. Nikatafuta hivi vyote, nikaondoka, nikaenda tarehe 24 Novemba mwaka 2019 ndio niliondoka hapa, nikarudi tarehe 30. Safari yangu ilikuwa nzuri, ilikuwa haina matatizo, lakini katika wiki yote hiyo nilikuwa nafanya mdahalo na Wajerumani wasiopungua 100 kila siku, na sikupata tatizo wala chochote, na nikapelekwa mpaka Holle, na nilikutana na balozi ambaye ni wa Tanzania ambaye yuko kule Ujerumani, akanisaidia mambo mengi. Basi nikarudi na taarifa hizo zote nilizo nazo. Sasa ahadi la usubiri ni kwamba mafuvu fuvu lile na mengine yote 18, jumla yote pamoja na Mangi Meli ni 18, yanarudishwa hapa nchini na gharama. Na hili swala limekushafika, rais analo na taarifa zote anazo. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu mkuu wetu wa nchi atusaidie ili yaweze kurudishwa mapema. Na pale katika eneo alikonyongewa tayari mimi kama Isaria nimekwisha jenga mnara na kila kitu pale kuko tayari, nangojea kufanya landscaping na nini kuwe kuzuri zaidi. Lile kulihitaji umuhimu wake Kichaga sisi lile tunaliweka kama historia kwa vizazi vijavyo. Vizazi vijavyo vitakuja hata miaka 100, wataona shujaa wao aliyewapigania wananchi. Hakuwapigania Wachaga peke yake, aliwapigania mpaka nchi pembeni. Wote watu wa Tanzania waelewe kwamba huyu ndiye alikuwa shujaa aliyekataa kutawaliwa na wakoloni.
Na kimila labda ina maana gani?
Kimila kwake, kimila yeye ni mtu maarufu, na hatuwezi kukaa sawasawa kama lile halijarudishwa, na likirudishwa hapa tutalifanyia mila na kuliweka katika chumba cha makumbusho. Kila mtu anayekuja atakuja ataangalia. Na hata sasa hivi wageni wengi wana hamu ya kuja kuliona na kuona mahali alikonyongewa na kila kitu. Kimila yetu kule kuzika kiwiliwili bila kichwa si kitu bora, mizimu ile inakataa. Kwa hiyo tutakuwa watu wa kuyumba, mambo yetu tukifanya hayatafanikiwa kwa njia hii au ile, mpaka tumemrudisha kile kichwa kije na kila kitu na kufanya mila yetu ya asili, kuchinja ng'ombe, mbuzi, kufanya maombi. Tunakaa tunafanya maombi familia yote, basi yeye mwenyewe ataridhika kuwa na sisi pamoja.
Mimi wakati naolewa umangi ulikuwa bado upo. Na mama mkwe wangu mimi anaitwa Martha Makei, ambaye ni mtoto wa Mangi, ambaye ni mama mkwe wangu mimi.
Ila alikuwa ananipa historia ya huyo Mangi Meli. Kwa sababu Mangi Meli yeye anasema alikuwa ni mtu jasiri. Alikuwa anapigania uhuru wao na kabila lao, alikuwa hataki kutawaliwa na wakoloni. Kwa hiyo katika kule upambanaji ule kupigana vita nini, sasa wale kwa sababu yeye alikuwa hashindwi. Sasa hao wakoloni waliona kwa nini huyu mtu yukoje? Ndio wakapambana kumalizia. Lakini kwenye historia Makongo anasema wakati kabla roho haijatoka akaamua ajitundike mwenyewe kulikuwa na uliwe, kwa sababu alikuwa yeye hapendi kushindwa. Sasa wale walivyoona amejitundika, wakaamua kuchukua kile kichwa chake kwamba huko ndani kuna nini, wana akili zaidi ya nani, na sisi na wao wanajiona wana akili kuliko Waafrika. Kwa hiyo sasa yeye katika mapambano hayo ndio huo sasa ukoloni ule Umangi ukawepo sasa. Hapo ilikuwa tunatawaliwa na Wamangi. Sasa baada ya Nyerere kutoa utawala wa Wamangi, kaingia sasa utawala wa kawaida wa tuseme kiserikali na kisiasa na nini, ndio Umangi uliisha. Lakini wakati mimi nilivyoelewa Umangi ulikuwepo.
Sasa hilo fuvu sasa WACHAGA wanalidai
Fuvu hili kwa kweli hata mjomba wa mume wangu anaitwa Isaria Moshi alienda pako kwa Ujerumani, wakaenda kula kuonyesha vile vichwa, akaambiwa kijana kichwa kinaletwa. Lakini sasa tukashangaa sasa hata ile sherehe tulifanya hapa tumepewa hii picha tu hapa ndo tumeletewa na video tukaonyeshwa, lakini lile fuvu bado halijaletwa mpaka leo. Sasa sijajua sababu yake ni nini.
Kwani fuvu linapokosekana kuna madhara gani?
Lakini sasa ile inatakiwa sasa iwe kumbukumbu, hata watalii wakija wakaangalia kumbukumbu ni kipato cha serikali yetu na kijiji chetu pia.
Mimi ni Hubert Latu. Hubert Ndikundio Latu. Huu mti ndio Mangi Meli alinyongewa hapo.
Ikawaje?
Ikawa kana kwamba aliponyongwa hakufa. Walibidi wamkate kichwa. Walipomkata kichwa ndio akatapika nyoka na damu ndio katoka moja kwa moja. Walipomkata kichwa.
Kwa hiyo wakaamua kuchukua kichwa.
Akaamua kuchukua kichwa. Na akasema kana nani ndugu yao alipoenda kudai, alienda kudai kule alipopelekwa Ujerumani kudai, alikuta vichwa 21. Hakuweza kufahamu cha Mangi Meli ni kipi.
Na kwa nini mnahitaji hilo fuvu sasa la Mangi Meli?
Kudai fuvu la Mangi Meli wanadai kwa sababu ni mila ya Kichaga. Mangi Meli mwanzo alizikwa bila kichwa na Wachaga wakaenda kudai ile kichwa chao. Ndio hiyo.
Kwa hiyo sasa
Kuna madhara gani pengine kuzikwa bila kichwa kwa kimila?
Kimila ni ukoo wanadai kichwa chao. Ule ukoo wao wanadai ile kichwa cha ndugu yao Mangi Meli.
Kuna umuhimu gani? Kwani mwili ukiwa umezikwa hapo kuna shida gani? Kwani kuna shida gani?
Kuna shida inaweza kudai hata kama ndugu zao watafanyaje, ndio wanadai, ukoo unadai kile kichwa kwa sababu nini? Ajulikane kama amezikwa na kichwa chake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.